Siku moja tu baada ya viongozi wa kaunti ya Mombasa kutoa pendekezo la kupigwa marufuku kwa miraa na mogokaa katika kaunti hiyo, wajumbe kutoka kaunti ya Embu wakiongozwa na gavana Cecily Mbarire walifika Mombasa. Mimea hiyo ni kitega uchumi kwa wengi katika kaunti ya Embu.
Ensuring that we regulate this trade.
Katika kile kilichoonekana kama kumrai gavana Abdulswamad Shariff Nassir alegeze msimamo wake, viongozi hao wamekubaliana na mikakati ya kudhibiti uuzaji wa miraa badala ya kupiga marufuku biashara hiyo.
As the people of Embu County, we fully support the need to regulate the trade here in Mombasa.
Leo kuna barua itaenda kwa kampuni zote za basi na kampuni zote ambazo kwamba zenye kuleta mizigo, wafanye uamuzi kwa mujibu wa sheria, waamue ikiwa wameamua wanataka kugeuza, hawataki tena kubeba abiria, wanataka kubeba miraa na muguka, ni hiari yao, lakini watuambie ya kwa gari zao zinabeba miraa na muguka.
Abdulswamad kwa upande wake amesema hatua hiyo hailengi kuhujumu uchumi wa eneo lolote lile, bali kudumisha maadili katika kaunti ya Mombasa. Gavana alisema uamuzi huo ulifanyika baada ya kikao na viongozi wa Waislamu na Wakristo.
Hatuko hapa kuweza kuharibu biashara. Hata nimeongea na gavana na nimemwambia ya kwa tutafurahi sana yale mashamba ya muguka yakigeuzwa yawe viazi, yawe tomato.
Ameongeza kuwa gumzo hilo likiendelea, ilani itatolewa kwa wasafirishaji wa miraa kuzingatia masharti, huku wafanyabiashara wakitakiwa kuwa na leseni maalum ya kuendesha biashara hiyo.
Patiwe notice zao, waambiwe wafunge nje ya shule, nje ya makanisa, nje ya misikiti, nje ya madrasa na nje ya Sunday school. Kama maduka ni yao, wafanye biashara nyingine ama wafanye biashara ile ya muguka na miraa sehemu ambapo kwamba watoto wetu do not have access. For the county government of Mombasa, we will need to license every single person separately. You will not be licensed as, hatuwezi kuwa na duka hiyo hiyo moja inauza muguka na duka hiyo hiyo inauza penseli.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24.